Najua ilikuwa inasubiriwa sana sehemu ya pili. Finally sehemu ya pili hii hapa imetoka. Sasa kwa faida ya wale ambao hawakuitizama sehemu ya kwanza, huu mzigo ulikuwa hivi. Huyu bidada alikuwa anampambania mdogo wake asiolewe na huyu mwamba ambaye wote wako kwenye chama moja la Freemason, na anajua kabisa kuwa endapo kama ndugu yake ataolewa na huyu mwamba basi atakuwa ni kafara, hatakuwa mke kama jinsi ambavyo ndugu yake anaamini. Bidada alipambana sana kumzuia ndugu yake, lakini mdogo wake na mama yake waliungana na wakawa upande wa mwanaume, wakahakikisha mpaka ndoa ikafanikiwa. Sasa hii hapa sehemu ya pili, tayari mwamba ameshafanikiwa kumuoa mdogo wake na yule bidada. Leo anakuja kunako kilinge chake, yani kwa huyu ambaye ndo kiongozi wao, anakuja kumwambia kuwa unajua, nimekaa nimetafakari sana, hiki kitu kinaniumiza kweli akili yangu. Hivyo unajua kuwa mwanamke wangu sasa hivi ni mjamzito na ndani ya tumbo lake ana watoto wawili mapacha. Sina mtoto. Unajua nafikiria namna gani nitamtoa kafara. Huyu kiongozi akamwambia mwamba, bila shaka huenda ugali moto unaanza kukushinda. Yaani wewe unataka kutema bungo. Yaani unajua kabisa kama hautamtoa kafara yule bidada, wewe ndo kafara. Alafu unaongea kitu gani? Kwa hiyo unataka kuwa kafara badala ya huyo binti. Hakuna tajiri ambaye anataka kusimama pale ashuhudie kuona mali zake zikiteketea na yeye yupo na cha kufanya anakijua. Mwamba akarudi mpaka nyumbani. Alivyofika mwanamke anampokea, anamuuliza mumewe, mbona uko hivi? Sielewi, una changamoto gani? Shida ni nini? Mwamba akamkaba mwanamke. Baada ya kumkaba akambana pumzi mpaka akahakikisha huyu mwanamke uwezo wa kupumua umekuwa mdogo. Akamchukua, ikatengenezwa na ikawekwa tayari kama kafara. Akamvua nguo yake ya ndani, yani chupi, akaenda akaitia kunako mizimu kama kawaida yake. Alafu mwamba akaiambia mizimu kafara yake ameitoa kama namna ambavyo anahitajika kuzitoa kafara, yani tayari akawa ameshaichomoa kafara huyu bidada. Sasa wakati akiwa anazungumza na hiyo mizimu hapa kwenye kilinge chake, yani mchizi ndani ya nyumba yake ana kilinge ambacho akitaka kukutana na hiyo mizimu ana uwezo wa kukutana nayo na akazungumza nayo. Ghafla anatokea yule bidada na kumwambia, nilikuambia hautaweza kumtumia mdogo wangu kama sehemu ya kafara kustawisha utajiri wako. Mwamba akashtuka, akampiga kimbola bidada huko aliko akaanguka chini. Yani hii ni vita ya rohoni. Yani unaona kitu uelewi, lakini ukifanya nipe nikupe na kweli inaitika. Bidada hatimaye sasa hivi akili zimeshamluka, ni chizi. Yani yule mke wa mwamba tayari ni chizi. Dadake alimkanya sana achane na huyu mwamba kwa sababu alijua kitakachotokea, bidada atageuka kuwa chizi, lakini dogo hakutaka kusikia, penzi lilimnogea. Mwanaume anamshuhudia mkewe akiwa ni chizi. Mwamba hana habari, hajali kabisa. Akamwita mlinzi wa getini na akamwambia mlinzi anachotakiwa afanye ni kitu kimoja tu, akiulizwa inabidi akubali kuwa yeye alilala na huyu mke wa bosi wake. Na mwamba mila zao ni kali sana, endapo kama mwanamke atachiti basi mwanamke huyu anaweza akapata uchizi au ikapelekea kifo chake kabisa. Kwa mwamba kama atakubali na akasema kwa watu kuwa yeye ndo alolala na yule mwanamke, maana chizi hawezi kueleza sababu ya uchizi wake, basi watu wataamini kuwa mwanamke amepata uchizi kwa sababu alimchiti mumewe pamoja na huyu mlinzi wa getini. Mwamba akasema hiyo itakuwa ngumu sana, dhamira yangu inanisuta kuongea vitu vya uongo kama hivi kwa mtu ambaye amekuwa chizi kwa sababu ambazo mimi sio sababu za yeye kuwa chizi. Mwamba akamruhusu mlinzi wake amgonge shaba ya kichwa. Mlinzi alivyoona atagongwa shaba ya kichwa, akaona kabla sijauawa na huyu mlinzi mwenzangu ni bora tu nikubali nifanye anachokitaka bosi, mimi nikifanye. Bosi akaona sawa kijana, utaendelea kufanya kazi, ila jambo ni hilo moja tu, wewe kubali yeyote atakayekuuliza. Mama mkwe anampigia simu mwamba baada ya kufikishiwa mtoto wake. Anasema sasa imekuwaje? Umemfanya nini mwanangu? Mbona mwanangu kawa chizi? Mwamba anamwambia mama yake mkwe kuwa binti yako amekuwa chizi kwa sababu amenisaliti na mlinzi wangu wa getini. Hilo ni kosa kubwa sana kwenye tamaduni zetu. Mwanamke akifanya hivyo anakuwa chizi, na ndio maana huyo sio mwanamke wa kwanza kuwa chizi kwangu, ameshakuwa machizi wengi, hawana uaminifu. Mama akasema sio kweli, binti yangu unayemjua mimi, nimemlea mimi huyu mtoto, najua hawezi kufanya kitu kama hicho katika kipindi kama hiki. Ndoa haina hata miezi 6, kweli aende akalale na mlinzi wa getini kwa sababu zipi? Mama akakatiwa simu na mkwewe, hakuamini. Anamwambia ndugu yake hapa, huwezi amini amenikatia simu.
Mama alilia mpaka akapata mshtuko wa moyo akadondoka chini. Sasa binti ni chizi hapa, haelewi chochote kinachoendelea. Ikabidi mjomba ampigie simu huyu binti ambaye ndo binti mkubwa yule mama na amwambie kinachoendelea huko kijijini. Mdogo wake ni chizi karudishwa nyumbani, mama naye amerudishwa pale nyumbani, yuko hoi, amelala, amelala chali. Anasubiri huenda binti yake akifika lolote linaweza likaendelea. Binti mbio mbio mpaka nyumbani kijijini, akaja kumtizama mama yake. Mama kweli hali yake sio nzuri, hali ni mbaya sana. Mdogo wake ni chizi na alijua haya yote yatatokea. Mama ndo anamwambia binti yake, naomba unisamee sana mwanangu. Kila mtu alipambana sana na kauli yako ambayo ilituzuia sisi tusiruhusu ndoa ipite, lakini kila mtu alikuona wewe ndo shetani, wewe ndo mbaya, una husda, una jealousy, hautaki ndugu yako aipate ndoa. Leo nimegundua ulichokuwa unakitetea ndugu yako hatimaye huyu hapo ni kichaa. Kumbe ulitetea ndugu yako asije kuwa chizi, lakini sisi hatukujua kabisa unachokitetea ni nini. Naomba unisamee, sio vizuri mkubwa kuomba msamaha, lakini kwa hili inabidi niombe msamaha. Dogo akasema hivyo vyote havina msaada mama yangu, sasa hivi inatakiwa upelekee hospitali, maana hata tukisema tuombane msamaha hautasaidia kitu chochote. Kilichotakiwa mngenisikiliza kabla, lakini yote ambayo sikutaka yatokee yamekwisha kutokea. Haikuchukua hata muda wala hawakufika kumpeleka mama hospitali. Mama alikata moto mbele yao. Binti ana maiti ya mama yake, ana mdogo wake ni chizi. Binti akanuia ndani ya nafsi yake, yule mwamba apite kushoto apite kulia, kuda dadeki mbele hata iona, ni lazima wamalizane. Yani hapa hapa Mungu kuja kulipa, huenda akachelewa, malipo atayalipa yeye mwenyewe. Mwamba huku nyumbani mama yake analetwa na yule mkuu wa polisi, anamwambia hekaheka ni za kutosha. Oi, bi mkubwa alikuwa anawindwa kinoma, yani bidada amemwaga walinzi kila sehemu, inatakiwa mama yake na huyu mwamba adakwe na yeye auawe kama namna ambavyo mama yake ameuawa. Binti amedhamiria kumpa mwamba maumivu kama maumivu ambayo yeye anayapitia sasa hivi. Mama anamuuliza mwanae, kwani kuna nini? Mbona nawindwa kiasi hiki mwanangu? Nini kinachoendelea ambacho hutaki kunifungukia? Mchizi anamwambia mama, usiwe na shaka, maadamu umefika hapa kwangu uko sehemu salama na hakuna chochote kibaya kinachoweza kukukuta mama yangu. Mama akajua kabisa hapa vitu ni kama haviko sawa, huyu mtoto hataki tu kufunguka kuniambia ukweli. Muda si mrefu bidada amemtafuta mwamba, amefika hapa na akamwambia hakika anaamini amefanikiwa, ameshamtoa kafara ndugu yake, sasa hivi ni chizi, anaamini hiyo kwake inaweza ikamsaidia. Lakini bidada alivyojipanga, amejipanga kuhakikisha anarudisha nyuma utawala wa huyu mwamba, na hakika hatatoboa kabisa, siamini kama atatoboa katika hili. Bidada akapiga kimbola, walinzi wa mshikaji wote wakalala chini. Mwamba akamuonesha bidada kuwa mimi nina uwezo zaidi yako, akapiga kimbola, walinzi wa bidada wakalala chini. Mwamba akapigwa kimbola na bidada tumboni. Mwamba akashtuka kutoka usingizini, anavyojishika damu zinamwagika. Hii ndiyo maana halisi ya vita ya kiroho. Unalala, unaota, unapambana na mtu, unachomwa kisu, unashtuka kutoka usingizini, unatoka damu. Mambo huwa rohoni yanaendelea mzee, vita ni kubwa sana. Usiku ukilala sali sana, uwe utakuja hata kutolewa kafara umelala kitandani. Hauamini tu hivi vitu kwa sababu wewe uko mwilini sana. Jaribu kuwa rohoni uone. Kwani haujawahi kuona kama ukianza kuwa rohoni ndo unaanza kuhisi kuwa kuna watu wanakuloga hivi, alafu ukitoka rohoni unaona kama wachawi hakuna? Hebu tuendelee na stori yetu. Mwamba alivyokuwa anashika kile kidonda akagundua hii vita imechachamaa. Hii vita nilikuwa naipigana wakati nimelala. Mwamba akili haiko sawa, anajua kabisa sasa hivi kitakachonisaidia nikae makini, huyu bidada anaweza akanitoa kwenye reli. Sasa mwamba akiwa amefika hapa nyumbani, ghafla inapigwa simu na bidada, anaambiwa hebu zungumza na huyu. Anapewa simu mwamba azungumze na mchizi, anamwambia brother, inakuwaje? Jamaa anashtuka, wewe uko umefuata nini Nigeria tena? Anasema hey mzee, nimegeuka, siko Europe tena. Ehe, kwa huyo mwanamke, sikia bro, muda sio mrefu nakuja kukutambulisha kwako mwanamke anayetaka kumuoa. Mwamba akaona sasa kinanikuna, kinaniwasha, mbona kama kinataka kunipelekea moto. Bidada akamwambia, bila shaka umesikia sauti ya ndugu yako. Jamaa akamwambia, sikiza, sikiza, nisikize wewe mwanamke, acha uchizi, acha kuchanganyikiwa kabisa, kaa mbali na mdogo wangu. Kama ukimfanya chochote mdogo wangu, ujue kabisa sitakuacha salama, nitakukata kichwa. Bidada akamwambia, nilikuonya na nikakwambia kaa mbali na mdogo wangu, lakini Ulikaa naye karibu na ukamfanya ulichomfanya. Sasa sikia, subiri majibu muda sio mrefu. Mwamba akachanganyikiwa. Mama akasikia jina la mwanae limetajwa, na kaa mbali na mdogo wangu nitakufanya kitu kibaya. Mama ye mwenyewe anajua anawindwa, akajua hapa mwanangu amedakwa. Kuna nini we mtoto, niambie mdogo wako amepatwa na nini? Mwamba akapitiliza mpaka nje. Dogo asijue kitakachomkuta, akasukumwa kitandani na akaambiwa nalitaka penzi. Mwamba akachomolewa, akanyonywa ududu hapa haraka haraka, mara mzigo ukawekwa, akala mzigo wa maana. Dogo asijue akilitoa bao amejichanganya. Bidada ana uwezo wa kulitumia bao lake kumgeuza kuwa chizi. Mchizi kabidi awachukue walinzi wake na awaambie haraka iwezekanavyo, na wapa address, nendeni mkamchukue mdogo wangu. Wasipoteze maneno, ikaja gari ikapaki nje, dogo akashushwa amefungwa kamba, akatupwa hapa getini kwao. Mwamba akamsogelea mdogo wake. Alivyomsogelea kumtizama, anajua kabisa hii tayari imeshakuwa chizi, maana anajua ukishazagamua tu lazima unageuka kuwa chizi, kama alivyomgeuza chizi mdogo wa mwenzie, na yeye naye pia mdogo wake amerudishwa akiwa chizi. Mama haelewi kinachoendelea, watoto hawamwambii ukweli, anaona tu simu, mara mtu anarudishwa chizi. Alikuwa mzima, yuko Uingereza anasoma, huyu amerudi huku chizi, nini tena kimetokea? Walinzi wakaambiwa wambebe wamuingize ndani, majibu hakuna. Mwamba anakuja kunako apartment ambayo alikuwa anataka kuinunua, anaambiwa tayari kuna bosi ameinunua kwa pesa ya juu zaidi. Mwamba analalamika, nani hii nyumba mimi nilikuwa naisubiri kwa muda mrefu, naisubiri kwa muda mrefu. Kaja bidada na akamwambia, nilishakwambia utawala wako ninaenda kuuzima moto, na hakika kila kitu utapoteza, maana kila kitu nitaenda kushika mimi. Waliwekeana bato hapa, lakini haikusaidia chochote. Mwamba akaona ehe, mambo yanazidi kuwa magumu. Ikabidi aje kwenye kilinge cha huyu jamaa na akaja kumwambia, wewe ndo kiongozi wangu, sitaki kuamini kama yote ninayoyapitia wewe upo unatizama na hufanyi kitu chochote. Kwa nini yule mwanamke anaanza kunizidi nguvu? Jamaa akamwambia, yule mwanamke anakuzidi nguvu kwa sababu amesajiliwa kwenye chama la wanawake wasiokufa. Yule mwanamke wewe hauna uwezo wa kumuua, wala hata mimi sina uwezo wa kumuua kwa sababu yuko kwenye chama la wanawake wasiokufa. Wanawake wale wana nguvu sana, na mpaka sasa wewe kwake ni dhaifu, ana nguvu zaidi yako. Nafanyaje? Ngumu, sina cha kufanya, lakini cha kukusaidia, chukua hiki kitambaa, fanya vyovyote uwezavyo, kikiweza kuingia kwenye shingo lake, yule bidada nguvu zake zitakuwa dhaifu, atanyong'onyea. Mbebe mlete hapa tumtoe kafara, ndo namna ambavyo tutakuwa tumemalizana naye. Mchizi akachukua kitambaa akaja akamteka mlinzi wa yule bidada, yani mlinzi wa karibu kabisa na bidada, na akamwambia anaweza akambadilishia maisha kama atakubali kumsaliti bosi wake. Kazi yake ni ndogo tu, achukue hiki kitambaa aende amvalishe bosi wake shingoni, ngoma imeisha. Akapewa ofa ya pesa zaidi ya milioni 500 na itaenda kubadilisha kila kitu, na akaambiwa atakuwa chini yule bidada mpaka lini. Mwanaume kuna muda inabidi ufike asikubali kutumwa, yeye ndo aanze kuwatuma watu. Vipi kuhusiana na maisha yake? Anafikiria nini kuhusiana na yeye kuwa tajiri zaidi ya yule ambaye yuko chini yake? Mwamba akaingiwa tamaa, akasikiliza maneno ya mchizi, akaona yes, huu mchongo mimi nautaka. Akawekewa baadhi ya pesa kwenye akaunti yake na akaambiwa akimaliza kazi atapewa pesa nyingine iliyosalia. Mwamba akaona yes, kazi naitaka, hebu ngoja niende nikaimalize kazi. Mchizi akapewa kitambaa, akaondoka, akarudi mpaka kwa bosi wake. Alipofika kwa bosi wake, akaanza na mlinzi alokuwa hapa nyumbani na akamwambia, vipi kama utapewa pesa nyingi na ukaambiwa umsaliti huyu bosi wetu, wewe utafanya nini? Mwamba akasema, kwa vitu ambavyo huyu bosi amenifanyia kwenye maisha yangu, kiukweli mimi nitadili na anayetoa pesa, sitadili na pesa kwa sababu siwezi kumsaliti kabisa huyu bosi. Mwamba akamkaba huyu mlinzi mpaka akamuua, akajua kabisa endapo kama nitamsaliti bosi, huenda mtu ambaye atakuja kuniletea upinzani anaweza akawa ni huyu. Baada ya kumuua, akaingia mpaka chumbani kwa bosi na akamwambia, bosi, wanakuja, wanakuja. Bosi anashtuka, ni nani? Niko hapa kukulinda. Bosi alivyopata mshangao, mchizi akamvisha kile kidude shingoni. Alivyomvisha bosi akajikuta tayari amekuwa mnyonge baada ya kuvishwa kile kidude shingoni. Akajiona hana nguvu tena. Akamwambia jamaa, kwa nini umeamua kuninyong'onyesha kiasi hiki? Kwa nini umenifanyia hivyo ulivyonifanyia? Bosi anajua kabisa alichofanyiwa ni nguvu zake zimepunguzwa. Alilalamika sana, yote nililokufanyia kweli. Jamaa anasema, bosi, utanisamehe, mimi ni mwanaume. Kuna muda mwanaume anachoka kutumwa, anaamua kujisimamia. Bosi, hii ndo njia niliyoichagua, naomba unisamehe.
Bosi akaanguka akapoteza fahamu, inabidi mwamba mbebe ampeleke kwa yule mchizi ili bosi aende akatolewe kafara. Sasa yule rafiki yake na bosi ambaye waliingiaga kwenye majeneza na wote wakajikuta wamerudi tena kwenye maisha, akaja hapa kwa sababu kuna saini aliipata kama kuna shida. Alivyofika bosi hayupo hapa, akajua yes, mwenzangu yuko kwenye matatizo, yuko wapi? Akasensi kichawi, akajua yuko wapi, akamfuata huko huko. Mwamba ameshamfikisha huyu bidada hapa na akamwambia jamaa amwite bosi wake wamalizane pesa yake iliyobaki ili wakabidhiane, ampe bosi wake ili yeye apewe pesa zake. Anavyofika hapa akagongwa shaba. Wana walikuwa wamemuingiza tu kwenye mtego. Matajiri wako hivyo, yani usije ukaamini kabisa kuwa wewe una cha kumsaidia tajiri. Wewe unaweza ukawa na cha kumsaidia, lakini tajiri hana cha kukuofa wewe zaidi ya kukuofa kifo tu, kwa sababu anajua kama umemsaliti bosi wako basi hata yeye unaweza ukaja kumsaliti tu. Kwa kinachotokea ukifanya usaliti wewe utakufa tu, maana tayari wanakujua wewe una roho ya usaliti. Wakati amemgonga shaba, ghafla mlinzi wake naye anagongwa shaba. Ni nani? Bidada ameshafika tayari na akamuokoa mwenzie, akamtoa kwenye gari, akaondoka naye, akamrudisha mpaka nyumbani. Bidada anampigia simu mwamba, anamwambia uliamini kitambaa kitanitoa nguvu, nitaletwa kwako nikatolewe kafara. Sasa kitambaa kishatolewa tena shingoni kwako, nasifiki tena, jiandae kwa sababu vita imechangamka. Hii vita sio ndogo hata kidogo. Kunishinda mimi haijawahi kuwa kazi rahisi. Mama ikabidi aende akamtafute mchungaji. Alivyoenda kumtafuta mchungaji, mchungaji akaja mpaka hapa nyumbani ajaribu kumwombea huyu chizi, basi aseme kama Mungu ana uwezo wa kumfunulia juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye hii familia. Mbona mauzauza ni mengi? Yani nguvu za giza adui yake ni nguvu za Mungu tu. Sasa wewe unashindanisha nguvu za giza kwa nguvu za giza. Yani wewe unaduburiketi tu uchawi, kitakachokukuta hautoamini. Mama anaambiwa na mchungaji, shida ipo kwenye hii nyumba unayoishi. Hii nyumba haiko salama. Hii nyumba inatawaliwa na mizimu, mapepo, mashetani, maroho ya kifrimason. Mwanao anahusika kwa huu chizi ambao mwanao mwingine anao. Kwa hiyo weka na mwanao mkubwa, mwambie kwa nini mwanao mdogo ni chizi. Atakwambia kila kitu kinachoendelea. Usimtafute mchawi, mchawi ni mtoto wako. Mtoto wako amejiunga kwenye vyama vya kifrimason ambavyo ndo vinampa utajiri na hizi pesa zote anazomiliki. Hakuna, mwanangu ni mfanyabiashara. Wewe wajua hivyo, lakini roho wa Mungu ananiambia mwanao biashara anaoifanya ni kutoa kafara watu. Hivi ana wanawake wangapi amewaoa na wote wanageuka vichaa, wengine wanakufa? Si kwamba wanamsaliti, yeye anawageuza kuwa vichaa kama sehemu ya kafara kulinda utajiri wake, alafu nyie anawaambia kuwa ametembea na wafanyakazi au wamefanya hivi ndio maana wamegeuka kuwa vile. Ongea na mwanao vizuri, mwambie umechoka, unataka huyu apone asiendelee kuwa hivi kichaa. Mchungaji baada ya kulitoa neno la Bwana akaondoka. Bidada akaja mpaka kunako hii nyumba. Alivyofika akaruhusu vijana wamdake huyu mama kama vipi waondoke naye. Mama aliomba sana msaada na akaomba sana asiondoke, ila atafanya vyovyote azungumze na mwanaye, amponye uchizi yule mkewe, aondoe kabisa haya mambo yake ili yule binti awe mzima. Akaachwa kwa hicho kigezo. Mama ikabidi amtolee macho mwanaye na akamwambia haitawezekana. Nimejua kila kitu unachokifanya. Nimejua njama zako mbaya, nimejua roho zako za kifrimasoni na uchawi mkubwa ambao wewe mtoto unaufanya. Nisikilize nikwambie, iko hivi, naomba kuanzia sasa hivi ninavyozungumza na wewe, fanya vyovyote uwezavyo yule mtoto wa watu ulomtia uchizi, uchizi umtoke ili mwanangu apone, kwa sababu nimeshajua uchizi ulomtia mkewe ndio uliosababisha mwanangu mimi ni chizi. Kwa hiyo mtoe mchizi mkeo. Unatudanganya hapa eti mkeo anakusaliti, kumbe ni kafara unafanya. Wewe mtoto, kwa nini unakuwa na roho za hivi? Mwamba hakutaka kumsikiliza mama yake zaidi. Mwamba alikuwa mbogo, alikuwa mkali, na akamwambia mama yake, mama, leo unanilaumu mimi kwa sababu ya utajiri. Sio wewe uliokuwa unasema unataka watoto wako wawe matajiri, unapenda watoto wa watu ambao ni matajiri. Sisi tulikuwa hatuna kitu, kwa unatuona kama namna gani vipi? Ndio maana tumeamua kutafuta pesa ili ufaidijike, ufurahi ndani ya nafsi yako, kwa sababu watoto wa watu waliokuwa matajiri ndio waliokuwa wakikubariki wewe. Sasa na sisi wanao tumetaka kuwa matajiri ili tukubariki. Ndio maana mwanao nimefanya vyovyote nilivyoweza ili niwe na pesa, kwa sababu pesa zilishindwa kuja, ilibidi nizitafute zije, zenyewe ziligoma kuja. Mama akasema basi sizitaki tena, we mtoto ndio unamfanya mwanangu anakuwa chizi. Sasa mama, unataka nifanyeje? Fanya haraka iwezekanavyo sasa hivi. Jamaa akasema kwenye shida haturudi tena. Hiyo ni kauli mbiu, tunakimbia mbele kwa mbele, kurudi nyuma mwiko. Mama, sitorudi kufanya chochote kwa ajili ya kuwafurahisha watu, utajiri wangu uondoke.
Kila nilichokifanya kitabaki kuwa kilivyofanywa. Mama akasema kuwa unataka mwanangu abaki kuwa kichaa na abaki kuwa kwa ajili ya utajiri wangu, lolote litakalokuwa na liwe. Mama akamwambia kijana, anatoka nje, nenda kukupa laana. Mama akatoka nje, anapunguza nguo tu ampe laana mwanaye. Mchizi kaja nyuma akamgonga mama yake shaba ya mgongo, pote ya pote. Unanijua, unanisikia, unataka ulete mapepe tena mimi niishi maisha magumu. Hapa ndipo matajiri walipoweza kuulinda utajiri wao. Tajiri kwa ajili ya utajiri wake ana uwezo wa kufanya chochote. My brother, huyo bosi wako unayefanya naye kazi, wewe kwako anakuona kama ni mdudu tu. Yani ikifika pointi ya kukuua wewe ili mali zibaki, yani anakuua kama haoni anaua mtu. Ndivyo ilivyo na ndivyo utajiri unavyopaswa kulinda, hususani utajiri wa damu ni lazima ulindwe na damu. Mama ameshadondoka, amekufa, mwamba ni chizi ndani ya kueleweki, bidada anapambana na yeye vimemkaba, ghafla uchizi unamrudia yeye. Sasa kwa nini uchizi umemrudia? Ni kwa sababu yule kijana ambaye alitiwa uchizi na huyu bidada, uchizi umemtoka. Yaani hii ngoma imekuwa vice versa. Huyu binti naye huku uchizi naye umemtoka. Yaani uchizi umewatoka hawa ambao walikuwa hawana hatia, umewarudi wale ambao wao ndio waliosababisha wenzao wawe machizi. Jamaa anakuja kuongea na huyu mkulungu, anamwambia mbona sina nguvu, najiona dhaifu, nimeshafanya vitu kibao mpaka mamangu nimemuua, lakini mdogo wangu uchizi umemtoka. Yes, akaambiwa na kiongozi wake ni kawaida, unajua kabisa uchizi umejigeuza. Kwa kinachotokea kuna masharti tu mmeyakosea. Kwa hiyo sasa hivi uchizi unarudi kwako, aliyekuwa chizi yeye anakuwa mzima. Hivi ndivyo itakavyokuwa. Hapa nimekushikilia tu usio chizi kwa masaa 7 kwa sababu we ni mshikaji wangu. Nimekupa masaa 7 ya kutafakari na kuweka vitu vyako sawa, kwa sababu ukishakuwa chizi hautaweza kuweka vitu vyako sawa. Kijana, uchizi unakuita, kuanzia sasa hivi utakuwa chizi na huu uchizi utapelekea mpaka kifo chako. Mwamba akaanza kukumbuka vitu vingi alivyovifanya, alivyooa, namna alivyoingia kwenye heka heka, huyu mwanamke alivyokuwa anampenda, anamwambia na mimba watoto wawili, lakini tamaa ilivyomzidi akaamua tu kumtoa kafara hivyo hivyo. Leo hatimaye yote aliyoyafanya mpaka amemuua mama yake, alafu leo anaenda kuwa chizi. Yani alifanya vitu vingi, akafanya ubaya kibao, alafu kumbe haya yote alikuwa anayafanya ije awe chizi. Sasa inasaidia kitu gani? Hakuchukua laundi, mwamba naye akageuka kuwa chizi. Sijui nini kilichotokea kwenye kilinge mpaka mkuu wa kilinge naye alikufa, kwa sababu hizi kafara sio kila mtu unaweza ukamtoa kafara. Kuna watu wengine kafara zao ni ngumu, ukijichanganya tu kumtoa kafara kinachokukuta mzee, we ni lazima ukwende na mma. Zile kafara ule bidada ilikuwa ukiitoa unatoka na nye. Yani ile ndio ile ukichomoa unachomoa na nya. Ndio hii sasa. Yani mwamba akarudi kuwa mzima, mchungaji akaja kumwombea na akamfunulia yote yaliyotokea. Kakake alikuwa nyuma ya hayo, mwamba hakuamini na akasema bora asingekufa ningemuua kwa mkono wangu. Kaka tayari ameshapoteza maisha, dogo ndo anabaki sasa na hizi mali. Sasa mkuu wa Freemason naye kafa, hizi mali si unabaki tu unazitawala vizuri. Kuna mtu anasema hizi mali huwa hazidumu, mwenye nazo akifa na zenyewe zinayeyuka. Sasa nyumba itayeyukaje? Au itaungua moto? Dogo akabaki kwenye maisha ambayo kakake aliyapambania. Aliua kila mtu, aliumiza kila mtu ili mradi ayapate. Na dogo naye huku amekuwa mzima, afya yake imemrudia, anajuta, anasema ni bora ningeisikiliza kauli ya dada yangu, kwa sababu kauli ya dada yangu ilikuwa inanipeleka kwenye heri, lakini tulimuona mbaya. Hatimaye leo nini kimetokea? Nimekuwa chizi, ndoa imekuwa ieleweki, mamangu amekufa kwa sababu ya ubishi wangu, kuokotokota wanaume tusiowajua, tunawashobokea kwa sababu wana hela. Leo nimeenda kuleta majonzi na msiba kwenye familia. E Mungu, nisaidie tu nipate maskini ambaye tutaanza naye huko mwisho. Naamini tunaweza tusije kufikia kwenye kuuana kwa kiasi hiki. Matajiri kumbe ndo wana roho ngumu kiasi hiki. Na huu ndo ukawa mwisho wa huu mzigo wetu. Haina pati tatu tena, pati zilikuwa mwisho ni mbili tu, na mzigo umeisha. Sasa kama kuna cha kujifunza jifunze. Ukiona ni burudani cheka cheka, endelea mbele ya safari. Nengeneka nengenua. Watafute wanaume wenye pesa, hujui zilivyopatikana, kajishobokeshe mapaja tanua, yatakayokukuta hautoamini. Endelea kuchukua wanawake ambayo yameshindikana humu mjini, yakojolee, alafu mbegu zako waachie, alafu uone watakachoenda kukufanya. Endelea tu unahangaika na mishangazi tu. Mishangazi ina hela nyingi huko hapo, nakomaa tu, unaizagamua tu, alafu inachukua mbegu zako kwenye kitambaa. Baby nifute. Endelea. Bye bye.